Labda huyu tunamtizama vipi?
Sisi tuta promote ya hata
Kwa hiyo kuwapeleka kwenye hivyo visiwa pamoja na hii sasa ni kwa upande wa utalii. Kwa hiyo kama tunavyoweza kuona picha, watalii wamekuwa wakitumia huduma ya helikopta kwenye sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya kuweza kufikia vivutio vya utalii ambavyo viko pembezoni ama nje ya visiwa vikuu. Kwa hiyo pia kuna government and security transfer. We aim to improve the government security and transfers by providing services to government sector for transfer of government officials to remote areas. Inapohitajika kwamba kuna viongozi wanahitajika kufika kwa haraka kwenye maeneo fulani ambayo yako remote, pengine wakati wa disaster, pengine wakati wa kawaida. Kwa hiyo pia helikopta inaweza ikatoa huduma ya namna hiyo. Lakini vile vile survey service of the island and nearby will be very important and request for the new mining plant that will be soon in the island. Hii pia swala la survey, kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi vinafanyiwa utafiti, gesi na mafuta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia chombo hiki kinaweza kutumika kuassist katika shughuli za ufanyikaji wa survey.
ikitokea ya kuweza kukubaliana kama wageni wote, basi itakuwa tumeexpand kwa jumla kama kila moja hapa, na katika hiyo bei tumeweka, sio tumeweka hesabu kabisa pia ya kulipa mapato serikalini include kabisa, kwa sababu yoyote inakuwa biashara yetu itakuwa itamfuatwa. Hili ni utaratibu ya malipo gani, malipo gani. Kwa hiyo hii ndo ile tumeweka kwa kufahamisha, je, nyinyi uta sustain vipi wenyewe, nyie mtu analipa vipi? Basi ndio hii hapa hii, kwa sababu kawaida call bila kuwa member inaweza kufika dola 400, 500. Kwa hiyo we mwisho, kama una bima, kama una credit card yako, hata kama unapita kwenye ajali, mwisho ya story umetumia ngapi? $20. Kwa hiyo tumeona reasonable fees ya kuweza kucharge.
Moja. Kwa sababu mwisho juzi nilikuwa naongea naye Waziri wa Utalii Mheshimiwa Simai kwamba na project hii na hivi sasa hivi inatokea Wizara ya Afya pale hospitali Mnazi Mmoja, nimewapa hii dokezo kwamba naenda kwenye presentation ambayo inahusiana na masuala ya helicopter, unaona, evacuation, rescue. Tena hii tutaifanya katika ikitokea disaster aina yoyote baharini na huku nchi kavu, na evacuation ifanyike. Ndio akaniambia hiyo kitu nimesikia mimi kwamba KMKM mnayo hiyo project, nikaona imekuwa spray kiasi fulani, taarifa zimeanza kusambaa. Kivipi? Akasema nimesikia mnataka kuanzisha hiyo, na mkianzisha itakuwa nzuri, maana kwamba lazima muanzishe ile then muilete serikalini ipate baraka za Baraza la Wawakilishi, unaona, ipitishwe kwamba ni kitu kimoja hapo, ni source of income ya serikali. Unaona kwamba katika mtu anapokuja kutoka nchi yoyote na hiyo fee anaingiza kwenye tiketi.